Ndio kilichokusudiwa ndani yako. Kwa hiyo unapenda kusikia tu, unapenda usikie tu, hata masaa yanavyoenda hutajua. Ndio maana wenzetu walikaa kanisani masaa 12, masaa 24, kwa sababu ya roho alikaa ndani yao. Yaani walijikuta wako katika level za kimungu. Ukikaa katika roho huwezi kupata, yani usikii shida ya dunia. Bwana asifiwe sana. Ibada saa 10 na kwa mfano Zekeria alikuwa anasoma neno kuanzia saa 1 asubuhi. Ezekiel kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 ni neno tu. Kuanzia saa 6 mpaka saa 12 maombi. Ufanye hapo utabaki na mtu. Hawaji. Mwambie mchungaji leo anachelewa kumaliza ibada. Yaani neno katuhubiria masaa 6. Katuonaje? Yaani si wazambi sana. Watakuwa na kila aina ya maneno. Katuombesha, yani tumeomba mpaka ya kuomba hamna. Kwa nini? Hawana roho? Kwa hiyo wanakaa kimwili. Lakini hao walikaa na waliona hayatoshi. Paulo alihubiri usiku wa manane mpaka usiku wa manane mpaka vitoto vinaanguka gorofani. Simesoma habari ya Matendo ya Mitume ya Paulo eh? Kahubiri mchana, kaingia kwenye mahubiri ya usiku mpaka yani watu wamelala wamesinzia, lakini hawatoki, wanatamani kusikia tu. Yani hawachoki. Unajua walikuwa hawafungii kusema nimewafungia hamna kutoka. Kama yule mtoto aliyeanguka alikaa dirishani. Yaani kapanda mwenyewe mpaka dirishani, anataka kusikiliza neno. Ana kiu ndani. Kwa nini? Roho akiwa ndani yako, akiwa ndani ya mhubiri, kama ni Roho Mtakatifu huyo huyo yuko kwangu, yuko kwako, tunapozungumza tunaelewana, tunakuwa pamoja, anatuweka karibu. Unataka kusikia tu, kusikia tu, hata masaa yanavyoenda huoni. Alihubiri Efeso mpaka Efeso ikapasuka, ikagawanyika. Efeso vurugu kwa sababu ya masaa mengi anahubiri. Haisingepasuka kwa sababu Efeso ilikuwa na mambo ya ushirikina sana. Si mnasoma kitabu cha Efeso eh? Ndio kinachosema hatufanyi vita kwa jinsi ya nyama bali kwa roho. Kupigana kwetu si kwa damu na nyama, tunafanya vita na wakuu wa anga. Yaani Efeso ilikuwa imejaa ushirikina. Lakini Paulo alihubiri Efeso ikapasuka pa, nusu hapo kwa shetani, nusu hapo kwa Yesu. Angehubiri masaa mawili ingepasuka. Kama hivi mahubiri yetu ya saizi ya dakika 15. Yaani dakika 15 mtu mhubiri anakuambia zinatosha kabisa. Dakika 15 nyingi zinanitosha hizo. Sasa 15 unahubiri nini? Na kwa nini anataka dakika 15? Kafa. Kama una roho ndani huwezi kuhubiri dakika 15. Anahubiri nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kafa. Kwa hiyo 15 anaona nyingi. Na mkimzidishia hapa anapoteana kabisa. Atarudi mwilini aanze kusimulia hadithi. Roho akiwa ndani anataka kuongea na roho zilizoko pale. Kwa sababu ni Mungu ndo aliyoziweka roho za wanadamu. Kwa hiyo anataka waendelee kuwasiliana. Kuna vitu anataka aendelee kusema nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anasema nitakuendesha katika sheria zangu. Twende mbele kidogo. Nakimbia baadhi ya maandiko na yaacha. Kwa wale ambao tulikuwepo mnayo. Twende Mithali 20. Mithali 20:27. Hapa nimesema ikiwa Mungu anatuongoza kwa roho wake, atafanya hivyo kwa kupitia roho zetu. Mungu anatuangazia kwa kupitia roho zetu. Maanake hata nuru ya Kristo ili ije kwako inapitia kwa roho aliyoko ndani yako. Hutauona mwanga hivi kama wengine wanasema nikaona mwanga. Anaangaza roho yako ndani, unatembea mwilini. Ndio maana ya kusema neno lako ni taa na ni mwangaza wa njia zangu. Kwa hiyo anaiangaza roho yako, inatembea kwenye mambo ya kimungu, inapita katika ukweli, inaishi katika kweli ya Mungu. Mithali 20:27 tusome hapa. Mithali 20:27. Anasema hivi, Mithali 20:27. Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo pumzi ambayo unayo Mungu ndo aliyeipulizia ndani yako. Kwenye uumbaji kule unaona Mungu anamuumba Adamu alafu anampulizia pumzi. Ndo Roho wa Mungu anapeleleza maisha yako. Yaani kila unapovuta pumzi inaingia na kutoka, imeshatambua unawaza nini, unafikiri nini, umepanga nini. Kila unapoingiza na kutoka inapeleleza. Kwa hiyo iliingia ikatoka, ulikuwa bado hujawaza ubaya. Ikiingia tena ikitoka inakutana na ule ubaya unaowaza. Bwana asifiwe sana. Anasema pumzi ya Mungu, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yako. Ndio maana Mungu kama Roho alijua kwamba Yusufu anapanga kumwacha Mariamu kwa siri kupitia pumzi yake. Bwana asifiwe sana. Si kwamba alikuwa kule mbinguni alafu akayaona mawazo ya Yusufu yanakengeuka. Alipokuwa anapumua Yusufu, ni Mungu anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Anajua Yusufu ana mipango ya kumwacha Mariamu kwa sababu ana mimba. Ndio akamsubiri, amekaa kwenye utulivu, akasema naye rohoni. Bwana asifiwe sana. Usipange kumwacha mkeo, maana mimba alionayo si kwa uwezo wa kibinadamu, bali kwa uwezo wa Roho. Anamwambia haya kupitia pumzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hata wewe unachowaza, unachofikiri, Mungu kila anapoingia na kutoka, kila unapopumua hivi anapeleleza. Ndio maana aliyekufa hapumui, si ndio? Wanawahi kupapasa, mapigo ya moyo yapo. Maana yake pumzi ya Mungu ipo. Wakiona kila sehemu anayejua inapumua haipo, wanajua marehemu. Hata kama joto bado analo. Maana mwanadamu anaweza kukata roho, joto likakaa na wewe hata masaa mawili matatu. Kwa hiyo joto bado lipo, lakini pumzi haipo. Na kazi ya pumzi ya Mungu kupeleleza. Yaani sisi hapa wote Mungu anapata taarifa zetu tunawaza nini, hata kama tumenyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Kwa pumzi unayovuta na kuingiza, kutoa na kuingiza, anajua unawaza nini, unapanga nini, una shida gani, unahitaji nini, unapitia nini, umepanga nini leo kuomba, sijui unatamani Mungu akusaidie. Pumzi yake inajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ndio Roho wa Mungu huyo. Alimuumba mwanadamu kwa udongo, akampulizia pumzi yake. Alipompulizia akawa kiumbe hai. Mahala pengine tulijifunza wiki hii, andiko nimeliluka. Anasema upepo tunaujua unakotoka, tunausikia unapovuma, lakini hatuujui unakotoka, hatuujui unakoenda. Si ndivyo ilivyo eh? Upepo wewe unaona tu unapepesa, unaona miti inayumba, au kama unatembea unaona shati yako inapepea, au wewe mwenyewe ukichukua kitu unafanya hivi na unaona unakuja, lakini hujui huo upepo unatoka wapi, unaenda wapi, hazina ya upepo iko wapi, hujui. Bwana asifiwe sana. Na upepo una nguvu. Na upepo una nguvu. Hata Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri, kuwapitisha kwenye bahari ya Shamu au kwenye mto Yordani, alipasua ile bahari kwa kutumia upepo. Bwana asifiwe sana. Una nguvu. Anasema kadhalika na Roho nayo. Pale chini ukisoma anasema kadhalika na Roho ni hivyo hivyo. Yaani Roho Mtakatifu yupo, Mungu yupo, lakini hatujawahi kumwona, lakini ukweli yupo. Kama vile upepo hujawahi kuuona, lakini unaona unatikisa miti, unaona unakupepea. Wewe mwenyewe ukikaa mahala pana joto, unaanza kuutafuta, unafanya hivi, na unapokuja unasema afadhali kuna ka upepo huku ndani, yani kulikuwa joto tupu. Upo, japo hatuuoni upepo upo, na Roho Mtakatifu hivyo hivyo, hatumuoni kwa macho ya nyama, lakini Roho Mtakatifu yupo, anakaa ndani ya watu na anawasaidia wale wanaokaa naye. Kama uamini upepo upo, basi amini na Roho Mtakatifu yupo. Kama unaamini upepo upo wakati hujawahi kuuona, amini na Mungu yupo na Roho Mtakatifu yupo. Kwa sababu ni vitu vya kiroho. Pumzi ya Mungu ni upepo. Bwana asifiwe sana. Na upepo una nguvu, asikwambie mtu. Una nguvu, una uwezo wa kuhamisha magorofa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Mungu anafananisha roho wake kama upepo, kama pumzi, maanake anapokaa ndani yangu Roho Mtakatifu ana nguvu, ana uwezo wa kuhamisha magonjwa kwenye ukoo, kwenye ndoa, kwenye familia, ana uwezo wa kukomesha nguvu za giza kwenye jamii. Akikaa ndani yako atakusaidia, atakomesha vitu vya shetani, atakomesha. Ana nguvu, sio dhaifu. Si mnaona upepo unaweza katikisa nyumba ikaanguka.
Unaanua mapaa unatupa kule. Kadhalika roho ni hivyo hivyo. Akikaa ndani yako ana uwezo wa kumdhibiti shetani. Bila roho huwezi. Ndio maana Yesu akasema nyinyi bila mimi hamwezi. Kwa sababu shetani naye ni roho na anatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Anawaumiza watu rohoni. Anawaumiza watu rohoni. Yaani unaanza kuona vitu vinaharibika kwenye ulimwengu wa ndoto, kwenye ulimwengu wa roho, baadaye vinakuja vinatokea zaidi. Bwana asifiwe sana. Unaanza kuona. Mmoja akasema, ananisimulia habari ya taarifa ya mtu aliyekufa. Ananiambia alianza kuona kwenye ndoto. Yaani anajiona yeye alikuwa ni mama mjamzito. Alifariki baada ya kumzaa mtoto. Anasema akiwa mjamzito anajiona mara yupo kwenye jeneza, mara sijui amembeba machela hivi, mara sijui ana mimba hapo. Yaani mandoto mabaya mabaya yanamjia. Sasa kwa sababu hana Mungu na hana taarifa za Roho Mtakatifu, maana yake shetani anamuonyesha kwamba wewe nitakubeba kwenye machela, nitakufukia, nitakula nyama. Namna ya kufanya chochote hajui. Anamsimulia mwenzake, mume wake. Mwenzako naota ndoto, maana niko kwenye jeneza, maana najiona nakimbizwa hospitali, nina mimba kubwa, nakimbizwa, nimefika kule nimezaa mtoto, nimekufa. Naona mtoto wangu anambembeleza watu. Mume naye hamjui Mungu, hawezi kuchukua hatua ya imani, anamwambia ni ndoto tu hizo, utakuwa unajiwazia vibaya. Daima zinamjia, anamsimulia, hamjui Mungu, anamwambia ni ndoto tu. Alipokuja kujifungua ikawa vile vile. Akazaa mtoto akaacha mtoto anabembeleza watu, yeye kafa. Kwa nini? Kwenye taarifa ya ulimwengu wa roho wameshamtaarifu kwamba kupitia hili shetani ameandaa mabaya. Na kwa sababu hana roho wa Mungu, shetani anafanya anavyotaka. Ndio maana leo shetani ana wanawake wengi wa kibinadamu. Anazaa na wanadamu wengi wengi, wanaota wamelala na mwanaume, wanaota wananyonyesha, wanaota wanaongea na watoto, akiamka asubuhi watoto hawa. Lakini anazaa na majini na watoto wanalelewa kule kuzimu. Kwa nini? Roho yake haina uwezo wa kimungu. Yaani usipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, shetani ni roho, ataingia kwenye roho yako, atakutumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida nyingi za kukaa na Roho Mtakatifu. Roho akiwa ndani yako, shetani aliwezi likalala na wewe. Aliwezi likazaa na wewe. Leo wamama wengi wanamkataa Yesu, lakini wana shida. Mimi nafanya huduma najua. Wengine wanakusimulia mpaka aibu. Unamwambia okoka, anamwambia sasa nikiokoka dini yangu itakuwaje? Ni mateso, ni aibu. Shetani wanawabetua, yani anawafanya anavyotaka. Anawafanyia ziaka anavyotaka. Lakini unamwambia usalama wako mama, mpokee Yesu. Bila Yesu huwezi. Nitaomba sawa, litakimbia. Lakini kwa kuwa wewe mwenyewe uombi, wewe mwenyewe huna Yesu, litaenda, yatatangatanga, litarudi. Salama yako haya mambo yakome, kana Yesu. Anawaza dini yake. Kwa sababu hakuna dini iliyowahi kumpigania mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yesu peke yake alikuja kwa ajili yetu. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa hiyo anayevunja kazi za shetani sio dini. Bwana asifiwe sana. Yaani hapo tuanze kuomba kwa jina la Pentekoste. Kwa Pentekoste na amuru shetani toka, halitatoka pepo hata moja. Hata nenda mahala ambapo mapepo yako nje nje, sema kwa jina la Pentekoste pepo toka, halitoki ngo. Kwa nini? Kwa sababu jina lililotuokoa au linalotuokoa sisi tulioko chini ya jua, tunapoliita ni jina la Yesu peke yake. Tunapoliomba kwa hili jina, shetani anajua na anajua uwezo ulioko ndani ya Yesu. Sio kwa dini. Hakuna dini inayoweza kumwogopesha shetani. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Na wengine watu wa dini ndio wamefunga ndoa na shetani. Wamefanya naye agano kabisa. Kwa sisi salama yetu ni Yesu. Na Yesu anaposema kwamba sitawaacha yatima, manake anatupa roho wake. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, yeye ndo mwangalizi, yeye ndo anayelinda roho zetu, yeye ndo anayelinda maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Shetani anapotaka kuja, wakati mwingine anaweza akamkuta Yesu mwenyewe amekaa. Japo ataona ni sura yako, lakini ni Yesu amekaa. Anamfanyia ziaka tu. Anakuja saa 6 kuloga, anakuta wewe umekaa. Kumbe ni Yesu, wewe umelala zamani. Anasema turudi, bado hajalala. Twende saa 8:30. Anakuja saa 8:30 anakuta unaosha vyombo. Huyu leo hana mpango wa kulala. Ngoja tuende turudi saa 10. Saa 10 na ubaridi ule lazima talala. Wanakuja saa 10 ndio wanakuta unaomba kweli kweli.
Si wewe, wewe umelala, roho yako imeungana na roho ya Kristo. Wakati wewe umelala, roho ya Kristo inaomba ndani yako. Shetani kila akija anakuta wewe uko macho, anawafanyia dhihaka, anawafanyia dhihaka. Lakini huna roho, wakija wanakuja kweli, wakikukamata wanakukamata, wanakunyoa. Ndio maana mwingine anaamka asubuhi, hebu niangalie huku kama naona kuna hamna nywele. Mwenzake anamtumia sema, wamekunyoa. Kwa nini wanakunyoa? Roho wa Mungu huna. Ili wasinyoe nywele yako. Na nywele wakinyoa ni taarifa mbaya kwa mtu. Kwa sababu wanachukua uwezo wako wa kufikiri. Wanapunguza ufahamu wako. Mtu anaona tu nimenyolewa nywele kawaida. Kunyolewa nywele ni ishara mbaya. Biblia watu wanasema akili ni nywele, kila mmoja anazo yake. Wanazichukua wanaenda kuzitafiti. Anawaza nini na mipango gani? Mbona ana uwezo sana wa kufikiri mbaya. Kwa ibada ya kuchukua nywele zako unakuta uwezo wako wa kufikiri unashuka. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kumhudumia mtu wa aina hii, walimnyoa nywele, uwezo wake wa kufikiri ukashuka. Na ilikuwa anasema nikitaka kuwaza tu kwa mambo ya kanisa hapo hapo navutiwa. Yaani anaona kabisa kuna vitu haviko sawa kichwani mwake. Kwa hiyo anapotaka kuwaza sasa, awaze ngoja nianze kwenda kanisa, anakuta tu yale mawazo yamepotea. Basi anagairi. Hata kwenye mambo ya familia hivyo hivyo, anasema yani akitaka kufikiri, mbona mwanzo nilikuwa na uwezo wa kufanya hivi na hivi, mbona saizi niko, akianza kufikiri hivyo tu anapoteza. Yaani anajikuta tu anatoka kwenye hiyo nafasi anawaza lingine. Ni wamechukua ule uwezo wa kufikiri. Yaani Mungu ameweka uwezo wewe wa kujitathmini kwamba ninatoka wapi, ninaenda wapi, hali yangu ya mwaka jana na ya mwaka huu ikoje, hapa nilipo na nilipokuwa mwaka jana. Yaani Mungu amekupa huo uwezo wa kujitathmini maisha yako. Sasa shetani anapokunyoa nywele anapunguza huo uwezo. Huwezi kutathmini, huwezi kuelewa kwamba naenda vizuri, naenda vibaya. Hiyo tathmini anaondoa. Yaani wewe utakapoenda vyovyote sawa tu. Wengine ndio huku pembeni wataanza kuambia ni yule mwaka juzi, miaka miwili iliyopita, ungemwona. Alikuwa mtu mzuri huyu. Alikuwa mcha Mungu huyu. Wewe mwenyewe ujione. Na wanapokusema hivi unaona kama wao ndio wana makosa. Kwa nini amehamisha ule uwezo? Amehamishaje? Walinyoa nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri usinyolewe ni Roho Mtakatifu akae ndani yako. Aweze akakaa Roho Mtakatifu ndani yako, alafu shetani akaja anashika kichwa, anaondoa nywele, roho kakatu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, yaani ni Yesu anakaa ndani yako. Anaposema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana yake ndani yako anakaa kwa Roho wake. Kwa hiyo anapokaa ndani yako, shetani hawezi kumsogelea Yesu, wanamjua. Wanaijua shughuli yake. Bwana asifiwe sana. Shetani na malaika zake wanamjua Yesu ni nani. Ndio maana hata alipofika wakati wa mwili wake hapa duniani, walioanza kumtambua ni mapepo yalianza kumtambua. Wanamjua, ndo aliyewafukuza kule mbinguni. Ile serusi ilipojipanga kufanya vita na Mungu, ndo Yesu aliyowatindua tapu akajikuta hapo kuzimu. Yaani hata washiriki hawakushiriki ile vita. Fumba na kufumbua wakajikuta hapo kuzimu. Na shetani amepigwa minyororo. Amepigwa saa ngapi ya juu? Sasa fikiria uwezo tunaomwona shetani anao, kwa Yesu alifungwa minyororo bila yeye mwenyewe kujitambua. Sasa uona level gani Yesu anazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anajua, ndio maana ukiwa na Yesu mahala popote ambapo shetani amemiliki, ukiwa wewe mwenye Yesu ndani, ile kuwepo kwako tu lile eneo, mapepo ya eneo lile yote yanakaa katika hali ya unyonge, yaani yananywea kama mapanya mbele ya paka. Paka kilia nyau kama panya wako ndani, kila panya anamuuliza mwenzake, huyu mwenzangu unatokea dirisha gani? Tutokee wapi? Umesikia ile sauti? Umesikia? Kwa Yesu akiwa ndani yako, kaa tu kwenye eneo. Yaani wala usifa, we kaa tu kwenye eneo. Kama sisi tumekaa hapa, huu uwanja si unaitwa Mzimuni. Kile kitendo cha kanisa hili lenye Yesu kukaa hapa, mizimu ya pale ilitafuta njia ya kutokea. Yaani sio tumefanya, uwepo wako. Yesu akiwa ndani yako, uwepo wako kwenye eneo ni shida kwa shetani. Ni shida. Walimwambia Yakobo na Ibrahimu, ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Unafikiri Yakobo alikuwa na nguvu gani? So mpiganaji, so askari kusema alikuwa anatembea na silaha. Wanamfukuza, ondoka kwetu, Wewe una nguvu kuliko sisi. Walimjaribu kwenye ulimwengu wa roho, wakakuta na ulinzi ambao wao hawana. Walimjaribu katika ulimwengu wa roho, wakakuta amezingirwa kila mahala. Wakamwambia mwilini, ondoka kwetu, wewe una nguvu kuliko sisi. Wanakufukuza wenyewe, weka pange kwenye nyumba ya mshirikina. Atakuangalia usiku wa leo, kesho anarudisha kodi. Kwa nini? Vitu vyake vinakaa, yani havina raha. Kitendo cha wewe kupanga nyumba ya mshirikina, vitu vyake kule ndani havina raha, ni vinyonge. Tunafanyaje kazi na mbabe yuko hapo? Ukiona unapanga nyumba ya mshirikina na wewe ndio wako leo wakiuliza wasema, yani nimekosea kweli mchungaji, ile nyumba ya washirikina, yani hapo sasa najuta kodi yangu, yani sijui nifanyeje, nataka nihame, nataka nihame. Wewe huna roho. Mpokee roho leo, utaingia nyumba za washirikina na utakaa humo, watakimbia wao, na kama utaondoka watakurudishia haki yako yote. Unakimbia nyumba ya mchawi, huna roho, wao ndo wakukimbia wewe. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akasema kukosa Roho Mtakatifu ni yatima, unakuwa huna msaada. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe sana. Tumalizie andiko la mwisho, tuingie kwenye maombi. Nimesema Mungu anatuangazia kwa njia ya Roho wake. Tumesoma Methali 20:27. Nimesema Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Warumi 8:16. Andiko la mwisho, tuingie kwenye maombi. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Warumi 8:16. Utasoma na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Warumi 8:16 utasoma na Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Wewe utasoma Warumi, mimi nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Epaona hapo eh? Lakini mtu wa rohoni, mstari wa 15, huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana? Aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo ndani yetu. Kwa hiyo mambo haya rohoni, kwa mtu wa mwilini ukimwelezea anaona ni kama ndoto, ni kama naongea vitu ambavyo havipo, kwa sababu hayatambuliki kwa namna ya mwilini, yanatambulika kwa jinsi ya Roho. Ili unielewe hapa ninapofundisha, lazima na wewe uwe na Roho Mtakatifu. Namna nyingine utaona kama nahadisia vitu ambavyo vigeni. Ndio maana Yesu alienda kuhubiri kwa walevi, anawahubiria, wanamwambia hata tujui anazungumza nini. Yaani anaongea nao wako mbali na yeye, wanasema hata tujui anaongelea nini, wanacheka. Kama hauko rohoni, kufahamu haya mambo ni giza. Ndio maana anasema kwa watu wa mwilini ni upuuzi, lakini yanatambulika kwa jinsi ya roho. Najua hapo wote tunaota ndoto. Bwana asifiwe sana. Ile ndoto ndio unakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kule kwenye ndoto unajiona wewe kabisa uko mahala fulani, mwingine anaota yuko kijijini kwao, mwingine anaota yuko kwenye basi, mwingine anaota yuko shuleni anafanya mitihani. Yule ndo mtu wa rohoni. Sasa yule mtu wa rohoni asipokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, analiwa kule kule rohoni, matokeo yake yanatokea mwilini. Bwana asifiwe sana. Tulimwombea mama mmoja hapa, ameharibu mimba 9. Mimba 9, anapata mimba zinaharibika. Pata mimba zinaharibika. 9. Akaja hapa, kasikia habari za hapa akaja. Nikamwambia saa hizi ukishika tena mimba, huyu ni mtoto wako. Na saa hizi ana mtoto tayari. Ana miezi sijui mingapi yule. 5 eh? Mimba 9. Lakini anasema mchungaji, zinaharibikaje? Ninapofika siku ya mwisho ya kwenda leba kujifungua, yani najiona nimetoka kwenye mwili wangu, mwili uko pale alafu mimi niko hapa.
Alafu naingia kwenye uwanja wa mapambano, nakuta watu wengi kule wananishambulia, wanapigana na mimi, naanza kupigana nao, napigana nao mpaka ile mimba inaharibika. Ninashtuka kwenye unani, niko kwenye leba, wananiambia umezaa mtoto bahati mbaya. Yeye kimwili wanamwona yuko pale, kiroho yuko vitani. Na kwa sababu ameenda vitani hana Mungu, wanampiga na mimba yake inatoka kule kule. Huku mwilini inadhihirisha kimwili inatoka. Yaani unapigwa rohoni alafu inatoka mwilini. Naona haya mambo yalivyo. Na ndio unapoota ndoto, wewe unayejiona kwenye ndoto ndio wewe mwenyewe. Kama ni mjamzito ndio unabeba kule kwenye roho. Ukipigwa kule, huu mwili unaachilia tu. Hii ni nyumba yako, inaachilia tu. Kwa hiyo anakuta kila mimba inafika mpaka miezi 9 zinaharibika. Akaja hapo tukaanza kuomba. Kila tukiomba mapepo yanalipuka. Wahenga wanaongea humo. Mapepo tumepambana mpaka mimba kubwa bado wanataki kumwachia. Na sisi tumeshamwambia Bwana, huyu ni wa kwake. Kweli tumepambana naye dakika za mwisho, shetani akaona ameshindwa, akaanza kuinua vita kwenye familia. Yaani shetani wana ana njia nyingi. Akiona mmemshindwa rohoni anatumia watu wa mwilini. Yaani mtu wa karibu yako anakuchukia, anakuwa kinyume, anaweza kumuinua hata mume wako. Sasa kama unamjua Mungu, unajua huyu sio mume wangu, ni shetani. Haupambani naye yeye, unaingia kwenye maombi, unapiga lile roho kwenye ulimwengu wa roho, linamwachia mume wako, mnakuwa na amani. Wengi anasema hii mimba sijui nimembebea mume wangu, yani nimepata hii mimba kachukia. Mimba habebewi mtu. Wewe ndio umebeba mimba, linafanya mwingine akuchukie, ni pepo. Wengi wakiona amechukiwa kwenye ujauzito na mwenzake, anasema hii mimba imemkaa vibaya. Nani? Yaani Mungu atoe baraka alafu zikae vibaya kwa mwenzako, inawezekana? Yeye anasema baraka zangu hazichangamani na huzuni. Hawezi akakupa mimba alafu ikachangamana na majuto ukachukiwa na mume wako. Sio Mungu huyo. Ni pepo limeshindwa rohoni linaamua kuingia mwilini. Kwa hiyo akainuka, lakini tulisimama na nikamwambia usiku ukijifungua tu hospitali tuma message tumweke wakfu haraka haraka hata kwa simu. Tukafanya hivi, mtoto anaishi leo mwezi wa 4 wa 5. Bwana asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza watoto 9 wa 10 ndio wanakuja kumuona mwanae anafanana naye. Mambo ya rohoni hayatambuliki kwa jinsi ya mwili. Hapa Wakorintho anasema Paulo kwamba yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Wale wa mwilini wanaona ni upuuzi. Ndio maana hata leo mtu kama hajamjua Yesu, kumwambia habari za Roho Mtakatifu anaona wa nini? Mimi nina Yesu anatosha. Yesu mwenyewe anakaa kwako kwa njia ya roho wake. Yaani Yesu hawezi akaja kwako na mwili ule alienda nao. Anakaa kwako kwa njia ya roho. Roho wa Kristo anapokaa ndani yako ndio Yesu amekaa ndani yako. Ukisema simtaki Roho Mtakatifu, maana yake humtaki Yesu, humtaki na Baba pia. Maana wao watatu huwezi kutofautisha. Bwana asifiwe sana. Ni mwili mmoja nafsi tatu. Kwa hiyo lazima utamani Yesu akae ndani yako. Atakusaidia, atakushuhudia, atakuongoza. Ndio maana somo nimesema ni kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila huyo utaishi kama yatima. Utaishi kama wengine wanavyoishi. Shetani ana nguvu juu yao. Akiamua lolote kwao linakuwa. Wanachanwa chale, damu zinachukuliwa. Wako watu kazi yao kila siku kutukulisha damu, kwa sababu chakula cha shetani ni damu. Kulisha damu shetani. Na mwingine anakuja hapa kwenye maombi, baada ya maombi anarudi anasema, yani baada ya yale maombi mambo yaliharibika, yani nyumbani nikakuta ndo ubaya umeuadui. Hajui kwamba ile ni vita, umechokoza mahala, sasa inabidi ukazane. Yeye ana bora nisiombe, mbona nisiyachokoze. Huyu ni hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umesha ya kurupusha. Yaani sawa na mtu anaenda kwenye mzinga wa nyuki, anachoma nyuki kadhaa vile, alafu anatupa ule moto, anasimama hapo. Anasema niangalie watanifanyaje, watakumaliza. Lazima umeanza kuwachoma choma mpaka wote waishe. Bwana asifiwe sana. Teketeza wote, ukimwacha hata mmoja atakuja na hasira nyingi. Kwa hiyo mtu anakuja kwenye maombi siku moja, anasema yani baada ya pale nikaona mambo yameinuka vibaya. Nikaona wala niache kabisa kusali. Sasa we ni hatari kwa sababu watakuundia kesi rohoni, litakapokuja kutokea hutaamini. Umeanza usirudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Ndio.
Ndio maana Yesu hakurudi nyuma. Alipoanza safari ya wokovu alikumbana na shida nyingi, mateso mengi, watu walimfanya wanavyotaka, walimpiga, hakurudi nyuma. Akafika mbele, akapewa na msalaba juu, akasema mpaka nifike nao Golgotha. Angerudi nyuma, sisi tungepigwa zaidi. Maana ingekuwa shetani amegundua kwamba la, kumbe kuna mwanadamu alitaka kuwaokoa hao, sasa ngoja niwafanye vibaya, tungepigwa kweli. Alipoanza safari akasema sirudi. Wanamsema vibaya, sirudi. Wanamfukuza nyumbani, sirudi. Wanamtenga na sinagogi, sirudi. Wanamtafuta kumua, sirudi. Wanampa msalaba, sirudi. Mpaka pale Kalvari. Amefika pale Kalvari, anasema sasa imekwisha, yale niliyoyataka nimeshayafanya. Hata kama walinipinga, nimeshafika Golgotha. Hata kama walinitenda, nimeshafika msalabani. Ninamwokoa mwanadamu kutoka kwenye vifungo vya shetani. Anakata roho kwa ushindi. Sasa mtu anaomba mara moja, vita vinainuka, anasema basi nakuomba wewe basi, watakuundia kesi mbaya. Ukianza usirudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Usione tunaendelea, haturudi. Tunajua madhara ya kurudi nyuma. Ukiacha ni hatari, umeshachokoza. Haleluya kanisa. Ukiwa na roho kwanza, si wewe unataabika. Maana mwingine anaanza kuwaza, hey, ina maana yani ni kazani. Wewe upati shida, roho mwenyewe ndo anayekusaidia wewe. Wewe unaendeshwa tu. Utaona tu anakuamsha, amka tuombe, amka tusome neno, amka twende kwenye ibada. Hatuna kuongozwa tena kimwili, anakuongoza rohoni. Kwani tumefunga kengele hapa? Hapo tumefunga kengele ya kukuita? Si umekuja kwa wakati wake? Kengele ziko ndani. Roho anakuamsha twende. Kule kwenye dini si mpaka kengele. Kule kwenye dini si mpaka vipaza sauti zile, na bado hawaendi. Sisi kuna mtu amefungiwa kengele. Ndani unasikia huu ni muda wa ibada. Kila ukikaa ni muda wa ibada. Kila ukigeukia huko ni muda wa ibada. Ukitaka ulale kidogo ni muda wa ibada. Mpaka unaamua kutii ile sauti. Ndio Roho Mtakatifu anakuendesha mwenyewe, anakuongoza mwenyewe. Wewe ni kutii tu. Maana kule kwenye dini ni kengele na vipaza sauti, na vinaita na watu hawaendi. Lakini sisi hakuna kengele. Kengele ziko ndani, ndio Roho Mtakatifu kazi yake hiyo. Bwana asifiwe sana. Angalia hali ya hewa ya leo, saa 2 tumeanza maombi, watu wako hapa. Hakuna cha kengele ya kwanza, nilisikia kengele ya kwanza, hakuna hiyo. Maana mwingine anakaa Soweto, mwingine anakaa Kibada, mwingine anakaa Kimara, kengele itafika. Hao wametoka Bagamoyo, kengele ingefika Bagamoyo. Ndani unasikia ndani, fanya hivi, ndio Roho huyo. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Jinyoshe nyoshe. Viti vya hapa mbele naomba vikusanywe kidogo, maana kutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hapa. Viti vya hapa mbele vikusanywe.